Jordan, Rahma alikuwa chumbani kwangu.
Amefuata nini?
We acha tu. Amekuja kuniuliza maswali kuhusu mimi na wewe. Tuna mahusiano gani kati yetu? Na alifika mbali zaidi. Akataka kufahamu kwamba nilishawahi kudate na wewe.
Keina. Na ukamjibu vipi sasa?
Hasa unafikiri Jordan mimi nitamjibu nini? Mimi nimemwambia kwamba sina mahusiano yoyote na wewe. Nachokifahamu wewe ni mpangaji mwenzangu tu na hakuna chochote kinachoendelea. Hata mimi pia nimeshangaa sana kwa nini kaniuliza hivyo. Au kuna kitu chochote ambacho nakifahamu kuhusu wewe?
Sasa mimi nitakuwa na kitu gani tena na wale watu? Eh? Nisikilize mpenzi wangu. Mimi nahisi hizi ni chokochoko ambazo zina namna yote ya msingi. Alafu mimi sina chochote ambacho nakosana na wale watu. Mimi nakupenda wewe. Mawazo yangu, akili yangu, kila kitu nimewekeza kwa ajili yako. Siwezi kufikiria mwanamke mwingine yoyote zaidi yako mpenzi wangu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hata kikija nini, tafadhali nakuomba uwe mvumilivu, msikivu na uwe mtu mwepesi sana kuchanganua mambo. Umenielewa vizuri? Mimi nakupenda sana Keina. Lakini mpaka najiuliza nilikuwa wapi siku zote hizo kumpata mtu mwenye akili kama wewe. Eh?
Kitu kibaya zaidi ambacho kinaniumiza mpaka sasa hivi. Kipindi tunaendelea na mazungumzo yetu, aliona t-shirt yako nyeusi pale juu. Sijui kwa nini nilisahau kuificha ile t-shirt, Mungu wangu.
Lakini Keina, mbona unaruhusu watu wakufuatefate hivyo kirahisi? Eh? Sasa naomba uniambie, hamna kitu kingine kweli?
Baada ya kuona t-shirt yako, alijaji sana. Nilitumia uelewa mkubwa sana kwenye kumuelewesha, lakini akaamua kuchukua maamuzi ya kuondoka na t-shirt. Oh.
Keina, kuna kingine zaidi ya hicho? Yes.
Na chengine amegundua kwamba jana ulitoka usiku. Kwa sababu nilikuwa sina kitu chengine cha kujitetea. Ni lazima tu ningefunguka kwake hivyo kwamba nilikuona jana ukitoka usiku basi.
Sawa mpenzi wangu, usijali sawa. Nitajua mimi ninacho. Sawa, usijali. Nitajua nini cha kufanya. Lakini najihisi mwanaume mwenye bahati sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Unajua inawezekana pengine mwanzo nilikosea hesabu zangu. Baada ya kutoa mimi nikagawanya. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda, nazidi kupata jawabu kwamba wewe ni mwanamke bora sana katika maisha yangu. Hisia zangu zote, moyo wangu wote upo juu yako na sio mwanamke mwingine yoyote yule. Nikuahidi tu Keina mpenzi wangu, nitakupenda siku zote za maisha yangu na sitosikia wala kuambilika kwa chochote kile. Kuwa huru na mimi, najivunia wewe.
Basi. Cheka basi. Wow.
Baby. Kuna nyimbo nataka nikuimbie, tumwimbie ile nyimbo yetu. Ila usikize kwa makini.
Nawasikiliza vipenzi vyangu habibti.
Utege hizi tundu za masikio yako.
Oh, bora leo maliza sentensi tundu la sikio. Matundu yako mengi sana. Oi.
Sawa, utege hizi tundu za masikio yako, usikilize wimbo mororo unaotoka kwa wake zako. Seti mdogo wangu eh?
Sasa.
Magi
Nipe sukari ya robo. Jamani.
Hata sikupi.
Oh.
Natosha jamani.
Jamani. Una wivu wewe.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama patazuka. Wenzangu nawauliza nini maana ya mapenzi, waganga nimemaliza, omakombe na hirizi. Nimezama kwa mapenzi.
Oi. Oi, mtaniua walahi, raha mnazonipa kama vile raha za peponi. Mnajua wale marurani wale wa malaika wa peponi wenye heri ya mahabati, mahabati, mapenzi, ma angels. Jamani, vipenzi vyangu, yaani mnanifanya niwakumbuke jinsi ambavyo tumeweza kukutana kwa mara ya kwanza wote wawili, huku bi mkubwa cheupe one, halafu huku bi mdogo maji ya kunde. Sasa nikuhadithie basi nilivyokutana bi mkubwa. Bi mkubwa nilikutana naye wakati nakumbuka nilikuwa napanda daladala. Wakati napanda daladala pale, kuangalia kushoto, nikaona mtoto mzuri cheupe bonge. Kaona hebu ngoja nikae hapa naye kidogo. Kukaa naye pale kidogo, safari imeenda. Lakini bahati mbaya kumbe nauli nilipoteza. Siku hiyo kona natia mkono nataka nauli yangu, nauli najisearch apeche ya dodo. Bibi akanitazama hivi, akamwambia nauli umepoteza? Akamwambia ndio kipenzi changu. Akatoa nauli akanilipia. Konda akanitazama akaniambia Zalilo. Niko na raha sana. Basi bibi akanilipia nauli. Baadaye nikakaa, nikafakari, nikatafakari, nikamwambia naomba namba zako za simu. Kaniangalia jicho mtoto. Akaniambia takutajia 071230078910. Nikazisevu kwenye simu yangu. Mtoto. Baadaye nimekaa kidogo, nikamtumia emoji ya makopa. Naye akakaa akanijibu ile makopa ya hivi, ile ya jicho hivi. Ile na makopa ya hapa ile. Piu. Akanijibu hivyo. Basi nikaona nikamwambia I love you. Kaka kidogo, I love you too darling. Kona oi oi oi. Hapa nimepata mtoto. Basi nikafanya mchakato. Akawa mke wangu, nikamtolea mahari mchumba, nikamuoa.
We Jordani. Jordani.
Nini?
Jamani. Hivi usiku kama huu makelele mazito kiasi hicho, hii nyumba ina shida gani lakini? Hatujawahi kulala kwa amani hata kwa mara moja, hata kwa usiku mmoja tu. Watu wakapumzika kwa amani. Yaani naona sasa ishakuwa kama hodi ya vichaa hii nyumba kwa kweli. Umewasikia ndugu zako huko wameanza tena.
Nisikilize Keina. Unajua hizi nyumba za kupanga hizi ndivyo zilivyo. Kuna muda tujihisi kama tupo kwenye uwanja wa mpira na sisi ndo wachezaji. Tuwafanye wao kama mashabiki tu, acha tushangilie. Kwa huu muda hutakiwi kuweka akilini kabisa.
Tumeshawavumilia mpaka tumechoka. Yaani ingekuwa hiari yangu, ningekuwa nishatafuta dalali anitafutie chumba, lakini ndo siwezi, sio hiari yangu sasa. Kiukweli mimi najikaza tu. Hata nikisema nilale saa hizi siwezi kupata usingizi. Kwa kelele hizi unafikiri si tuna act tu hapa tunalala.
Sikiza mpenzi wangu. Najua yana kuelewa jinsi unavyolalamika. Hatuna namna. Umeshakuwa usiku mkubwa sana. Ningeomba tu, hebu apuuzie. Naomba ulale tafadhali. Lala basi. Lala.
Nalala nini na hayo makelele yao?
Sasa utafanyaje? Kwa utaka macho usiku kucha?
Ndio maana unakuta mtu ukifika asubuhi umechoka. Kwa sababu muda wote una kazi ya kusikiza makelele, upate usingizi. Ukilala dakika 2 hapo mpaka walumbane mpaka tuje kupata usingizi.
Sawa basi.
Sawa.
Pumzika mama. Pole. Pole kiziwanda changu.
Asante mume wangu, lakini umeniheshimisha.
Ni vizuri sana mwanamke kuolewa bwana na mwanaume kuoa. Lakini sasa baadaye kipenzi changu Habibti, nikakuona siku moja kwenye banda la video. Kwenye banda la video leo nikasema huyu mtoto kuja kuangalia video. Na yeye kulikoni? Mtoto mrembo kama huyu amekuja kuangalia video hapa. Nikamtazama naye akajua kama namtazama, akaniangalia, akanipandisha macho la chini, akaja la kati. Ako
Mwache aongee.
Chumba kidogo. Oh, ndo akanitazama na jicho la juu. Jamani. Nikasema mali ndo hii hapa mke wangu. Basi kukaa kidogo nikafanya mchakato. Ukaanza kuniona mimi naperuka peruka, akaniambia, wewe kuna mtu unampenda wewe? Nikamwambia ndio. Mambo ya kishenzi mimi sitaki umuoe.
Cha wivu.
Umeona eh? Akasemaje unajua? Basi kama vipi fanya mpango uoe, mimi mambo ya kishenzi shenzi sitaki.
Yaani mimi mume wangu mimi ndo nilikubali wewe umuoe.
Yaani ila baby nikwambie, yaani kama ungechelewa, wewe mimi ningekuendea sehemu ungenioa mapema.
Uchawi tu.
Bila uchawi tutaendelea.
Oh, utaniua mtoto wewe. Ah. Naweza kagoza macho juu kwa mabosi wenu mazuri mazuri. Wa wenzangu. Yaani ni cheupe plus. Yatima.
Wewe.
Tibi mtapata safari.
Kwani wewe? Kwanza. Hivi wewe? Wewe una nini? Mbona unapenda kutupa sisi mawazo jamani? Yaani wanawake zako tumeamua. Yaani leo nimemwambia mdogo wangu, fanya jitihada zako zote tukae chumbani kwangu, niheshimishe, njoo chumbani kwa bi mkubwa. Tumeacha kufanya mambo yetu huko nje kwa sababu yako wewe, mwenye kichwa kama vile pala la jiwe la kiama, mshenzi mkubwa wewe, mwenye ndevu kama vile brashi ya chachandu, meno yamepangana kama vile frame za madumu. Una nini wewe? Macho yamekutoka na kwambia kama vile tunguja.
Na alivyokuwa hana aibu yani, anakuaminisha kabisa kwamba yule wa nje mweupe zaidi yako. Unataka tufanyeje wewe? Wanawake wawili wote tuko hapa kwenye kitanda kimoja, tukufanye basi ufurahi. Ila wewe unawaza mambo mengine nje. Una shida gani wewe mwanaume? Mbona tamaa sana?
Sasa uko kote mbali. Kwa hiyo unataka kuniambia huyo Cheupe Plus, yani ulivyoitaja baba kwa mbwembwe na matashtiti, jinsi gani sisi wake zako hatuna thamani kwenye moyo wako, inafikia hatua umelihifadhi ile lijana mke lako kwenye kifua chako, upo na wake zako unaacha kututaja sisi mshenzi wewe, unamtaja huyo kizomwa wako.
Yuko hapa akili iko. Yuko hapa lakini akili iko sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe
Sasa
Unaona yule nguta kwenye banda la video, umeona shughuli zake?
shughuli gani unanikera mimi?
kwanza subiri mdogo wangu, usipate hata shida. Hivi wewe mpaka leo tumeongea hapa, tumeweza kuongea muda. Mimi ndo niliongea kama bi mkubwa, maana kabla kuoa ulikuwa unajua unao mwenda azimu 50 rasi 50 majinuni.
50 majinoni.
Sasa tulikubaliana hatukupi haki yako miezi hii
Miwili.
Miwili ndio.
Mwezi mmoja mimi, mwingine sasa.
Mwezi mmoja mimi.
Hey, tumeamua yani afe beki afe kipa.
Amnipi miezi minne au?
Ndugu yangu huko kote mbali tena, funga lo bakuli lako kama vile domo lilokosa maendeleo. Sawa, usijitie jaji, nyamaza. Kinachoendelea hapa Sio kuto kukupa miezi miwili. Baba, hey, leo unakula nyama kwa wakati mmoja.
Ha?
Utaelewa.
Sielewi vizuri.
Tena naomba nianze mimi.
Uanze wewe sasa. Hapo umeatindinganya mambo kujisemea makonde, ukichimama nchale, ukiinuka nchale.
Ukanchale.
Unakula bila kutaka tena dabo. Mshenzi wewe.
Ngoja nianze mimi.
Ni wewe.
Au tuanze wote.
Mtani huwa yani kwa jirani. Ameenda wapi huyu?
Ni Mzome mmangu sijui upoje.
Mwenzako ameenda wapi? Halo. Bi mdogo nakuuliza ameenda wapi bi mdogo?
Yaani mume wangu kunisumbua kuniamsha na usiku huu na usingizi huu, eti namuulizia bi mdogo. Jamani, mbona upo hivyo wewe? Yaani wewe una maswali ambayo hayana hata majibu. Hiki chumba cha nani?
Chumba
Varanda.
cha kwako.
Mke nani?
Ke mkubwa cheupe wana.
Basi, majibu unayo. Kwa hiyo hiki chumba changu, yule nimemwita kama deiwaka tu.